Alikuja S-Boy akasema kwamba mna kampuni ambayo mmeanzisha nyie kuzaa na watu ambao wanatafutiza kutafuta watoto labda wameachwa na nini. Lakini S-Boy amesema mpaka sasa hivi yeye kazalisha wanawake 6 na wewe umezalisha wanawake 23. Emleke swala hili ni kweli?
Nikurekebishe kwanza, Ice Boy hayupo kwenye uanzilishi wa kampuni. Yeye ni mwenyewe mfanyakazi tu.
Kwa hiyo kwenye issue yenu S-Boy ni mfanyakazi.
Yeye yupo lakini yeye ni mfanyakazi, sio kama tulianzisha mimi na yeye.
Lakini hiyo kampuni ipo ya kwamba mnazalisha wanawake watu.
Ipo yenyewe inatambulika kabisa, hiyo iko.
Na ni kweli sasa hivi una wanawake, una watoto 23 mwazalisha?
Sasa sihusiki sababu nikisema na watoto na maana kama yani kama nakubali watoto ni wangu.
Umezaa na wanawake 23.
Nimewasaidia wanawake kupata watoto 23. Utaratibu wa kuzungumzia kwamba natoa na wanazalisha kwa njia gani, that's another issue ambayo leo hii sitakuwa razi kuizungumzia.
Iko nje ya kampuni.
No, naweza kuzungumzia lakini sasa kwa sababu unajua hizi ni siri za kampuni. Nikisema kwamba natumia labda nyama kwa nyama au sio? Au njia nyama kwa nyama namaanisha kama njia za kawaida au sio? Au kama natoa spam, natoa nini, serikali inaangalia kwa sababu juzi kati hapa nilikuwa na kesi BASATA mambo hayo hayo kwamba inaonekana kama swala umalaya sio nini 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 nini. Kwa hiyo kweli tumezalisha, ila njia ambazo sisi tunatumia ni njia ambazo tunajua sisi na wateja wetu. Ukija tunakwambia bana, kuna option A, kuna option B, kuna option C ambazo tunajua sisi wenyewe tunafanyaje na tunawasaidia kweli inshallah.
Jinsi ya kuwazalisha watu.
Mpaka sasa hivi hatujapata malalamiko mabaya
Kwa hiyo CALISAH sasa hivi
kwamba nimetoa hela yangu lakini sijapata huduma. Na ndio maana tunachuja sana kwenye kusajili watu.
sijapata huduma
Hatutaki
kwa kutoa hizo huduma.
wewe tukupi kitambi kikubwa hicho.
Naomba liweke clear hili. Kwa nini mavazi mengi ya watu wa modeling yanakuwa ni ya kike zaidi kuliko ya kiume? Naona designing nyingi na shona inakuwa ni wanawake, yani hata mwanaume anavalishwa lakini kama kike kike hivi. Ni designer au ni mtu mwenyewe anachotaka?
Fashion siri yake kubwa imeanzia kwa wanawake, au sio?
Fashion siri yake kubwa imeanzia kwa
Imeanzia kwa wanawake, na ndio maana hata wanaume ambao wanafanya hivi vitu mara nyingi nikakwambia wale marais wao au watu wanaongoza kwenye designing au kwenye styling wanakuwa ni mashoga. Kwa hiyo fashion ilianzia kwa wanawake, ndio siri yake kwa wanawake. Ndio maana ukiona kuna vitu vingi hata zamani sisi kuvaa ilikuwa ni miayusho. Kwa mfano, zamani ulikuwa ukivaa skin jeans unaonekana, wewe mwanaume unafanya jeans ya kubana.
Lakini siku hizi na watu wanavaa.
Enzi za ngoma oyoyo ya kina Bob Junior ukivaa skin jeans, wewe mwanaume kiwa unavaa skin jeans, wewe sio riski wewe. Siku hizi kitu cha kawaida, au sio? Ikawa issue juu wanaume kupaka poda. Siku hizi kitu cha kawaida. Ikaja pia kutoboa masikio, kutoboa masikio. So you can see siku hizi watu wanavaa vikuku miguu.
Ndio, wanaume tena.
Kwa hiyo ni ilianzia huko. Sema tunavyoelekea watu wanajaribu kuvigeuza vile vitu vya kike vije kwenye namna ya kiume na vile vitu vya kawaida. Kwa hiyo huko tunapoelekea usishangae kuona kwamba wanaume wakavaa bikini wakatembea nini, ila tu kwa labda kuna lebo ya hii boy bikini.
Boy bikini.
Kwa hiyo hilo kweli.
Bongo, wewe mwanamuziki gani unamzimia na kwa nini?
Nikisema namzimia kwa nini, kwenye njia gani?
Yaani unampenda ni kazi zake, unapenda the way anavyoimba, unapenda ni kazi zake unazisikiliza.
Pia kuna hasa mimi kwenye wasanii, mimi kidogo sio shabiki sana na wasanii wa kibongo bongo, lakini kwenye hao at least kunaweza nikasema kuna watu mimi napenda wafanikiwe. Labda swali lako nitie vizuri.
Okay. Msanii gani unapenda umuone afanikiwe?
Nafurahi kuona msanii gani afanikiwe au anaenda mbele au anakubalika sana.
Huyo ndo nataka unitajie.
Na nakupa na sababu na Mr Blue Babylon, msanii ambaye alianza long time mpaka leo hii bado yupo.
Baisa Babylon Bees.
Ukitaka kujua kwa nini hawa watu ambao nimekwambia mara nyingi hata ukiangalia kwenye comments zao za Instagram, kwanza wana mashabiki wa kweli. Wasanii wengine wanaweza kuwa hawana mashabiki wa kweli. Hii inamaanisha sometimes unaweza kuwa msanii ukawa unashukiwa tu na watu, ukatoa jibu kwamba wewe waki tu wewe.
Wewe waki tu.
Lakini kuna wasanii ambao ukuta sana wanatokana na watu. Kwa hawa tunawatia kwenye kundi la wasanii ambao wana mashabiki wa kweli. Mtu kama Blue. Blue mara chache sana kuna watu wanamtukana. Wewe bwege, wewe nini, wewe nini, wewe nini. Kwa hiyo pia anafanya vizuri, anaweza kumaintain, msanii wa long time.
Okay. Unatamani kuwa na ukiambiwa sasa hivi uchague celebu yote wa kike awe mpenzi wako, utamchagua nani hapa Bongo sasa? Yaani unatamani mwanamke gani wa kibongo star unatamani uwe naye wewe kimahusiano?
Kiukweli mi dream zangu zimeshafikia kwa swala la wanawake, shafikia kikomo.
Yupo bwanao?
Sikuongopei, mi hamna demu yoyote kibongo ambaye naweza nikasema eti natamani kulala naye. Yaani hata off mic nikikwambia. Yaani kwamba sijui unaekea sijui hapa hao wanaoimba sijui na Bongo Movie nikiwaangalia.
Hauna yote ambao utamani utoke naye?
Sina, mimi nilikuwa na deadline yangu, nilikuwa na mstari yangu mitatu ambayo nilichoraga back 2 years, au sio? Nikasema kwenye maisha nataka niwe na ndoto fulani hivi ya kimaisha, nataka niwe na ndoto fulani hivi ya kimapenzi, nataka niwe na ndoto fulani hivi ya kitu fulani. Kwa hiyo zote zimeshafikia kwenye tamati. Labda yani kama nitakutana naye nitamtamani tu kwa kumuona kwa siku hiyo, lakini kama kwenye kichwa changu sasa hivi mtu ananisumbua, labda niseme sijui fulani, sijui fulani, fulani, fulani. Sina hata mwanamke mmoja ananisumbua kwenye kichwa changu, kwa sababu hata hao ambao naweza kunisumbua naweza kuwapata muda wote na wanihangaishi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti hao na nini nao sana, nitajitia tu gundu kuona kwamba nitawapa tu majina kichwa kuvimba, kuona kwamba ni sana niwaza.
Si wawazi wapumbavu tu. Labda nikimuona mwingine mpya ambaye sijai kumuona na kusema huyu nawaka naye, lakini hakuna wa hivyo.
Hatari. La mwisho ya kusema kazi zako nini zinafuata?
Ndio hivyo.
By the way, pia nimeona matangazo mengi sana unafanya Calisah, big up sana kwako.
Thanks mwanangu.
Niliona mengi sana mara A mara E.
Kikubwa.
Zile deals za matangazo kama hizo unazipataga vipi?
Unajua ukijua kujinini tu, ukijua kujua wewe unataka vitu vya aina gani, the way ambavyo unajitengeneza tu mwenyewe. Ukijua unataka kufanya sana matangazo au kufanya sana movie, kufanya nini, kuna namna ambavyo mimi mtu ambaye nashughulikia sana Instagram yangu iende vizuri, kwa sababu kule ndo napata indoors na vitu vingine vingine hivyo. Kwa kumalizia tu, kitu kikubwa ambacho labda uko juu, mwanamke wangu amejifungua baby boy, kama wiki 2 zimepita. Na habari kubwa tu ni kwamba huyo mtoto wangu yani sio mtoto ambaye amezaliwa na star yote, yani mwanangu mimi ni Mnyamwezi na mtamuona very soon.
Okay.
Ana tofauti mkubwa sana na hao ngedere waliozaliwa nao mastar, mtamuona, yani bara lake mtaliona inshallah. Walijaribu kufanya kila la kuweza asizaliwe, lakini kazaliwa, moto ule ule, na watamuona. So the next big deal is on my hand right now. Yeah, moto ule ule.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kupata updates ya stories zinazofuata. Asante kwa kusikiliza Chemba. Chemba.